Makori Ongechi ambaye sasa hivi anafuatilia kwa karibu sana maswala ya elimu. Mtaala ulikuwa ni wa 844 tukaubadilisha, lakini hivi sasa kuna kisunzi kila mahali, hatujui hali itakuwa vipi. Wachapishaji vitabu wanalalamika, wanasema kwamba wameweza kuchanganyikiwa. Kuna uwezekano pia wanafunzi wa darasa la 8 wakakosa kuweza kutumia vitabu, maanake bado kuna mkanganyo ambao haujapatikana suluhisho. Makori Ongechi, nini kimejiri na lipi suluhisho?
Safi Rashid, kama ambavyo unasema, kwa hakika hamna mtu yeyote ambaye hapendi jina lake kutajwa kama ambavyo linastahili. Lakini hapa katika hoteli ya Boulevard hapa jijini Nairobi kumekuwa na kikao kumekuwa na kikao na wanahabari kutoka kwa muungano wale wa wachapishaji nchini KPA, wakiyaibua masala tofauti, kuu kati yao likiwa ni swala la mtaala mpya ambao ulianza kutekelezwa mwaka huu na ambao ulilenga kutekelezwa kikamilifu mwaka kesho. Lakini swala ambalo limeibuka katika kikao hichi cha leo ni kwamba wachapishaji hao wanazidi kulalamikia na kuibua hisia kwamba bado serikali na hasa kupitia Wizara ya Elimu pamoja na ile idara inayohusika katika kupitisha mitaala ya KICD haijawapa mielekeo ya kuchapisha vitabu vinavyofaa kutumiwa mwakani, hasa katika wanafunzi wanaotoka katika darasa la tatu kuingia ile awamu ama darasa la nne kulingana na mipangilio mipya katika huu mtaala mpya. Rashid, nikueleze kwa ufupi ni kwamba utakumbuka pia serikali mwakani ilianza kutekeleza tuseme ile pilot phase kwa kimombo, swala la mtaala mpya, lakini hali ambayo ilianza kutekelezwa katika viwango vya chini ikiwa ni darasa la kwanza, la pili hadi la tatu. Masuala yakiibuka sasa iwapo mtaala huo utaendelea kutumika mwakani, ukizingatia kwamba hadi sasa hao wachapishaji hawajapata mwelekeo wowote kutoka kwa wizara jinsi ambavyo wanafaa kuchapisha vitabu hivyo, na wanasema kwamba wanahitaji chini ya miezi ama takriban miezi 6 ili kuchapisha kikamilifu vitabu hivyo ambavyo vinahitajika katika wanafunzi wa darasa la nne. Swala ambalo linaibua pengine maswali kadhaa, wanafunzi walioko sasa katika lile daraja la tatu wataelekea wapi itakapofika mwaka ujao? Na ni swala ambalo wizara awali ilikuwa imelizungumzia. Utakumbuka kwamba katika siku za hivi karibuni waziri wa elimu Amina Mohamed alisema kwamba wizara yake ina mikakati kuchapisha vitabu hivyo ama kupatiana mwelekeo wa kuchapisha vitabu hivyo, lakini wakati ambapo wachapishaji wanainua ama wanaleta swala zima kwamba hawajapewa mwelekeo huo, inaibua maswali na pengine kuweka serikali na hasa wizara hiyo ya elimu kwenye mizani kuhusiana na swala zima la wanafunzi ambao wanalenga kupita kutoka darasa la tatu kuelekea darasa la nne. Na utakumbuka kwamba kuna baadhi ya shule nyingi katika nchi yetu zilikuwa zimelalamikia kwamba bado hawajapata vitabu vile ambavyo walikuwa wanahitaji hata katika madaraja ya kwanza, pili hadi tatu. Kwa hivyo ni swala ambalo pia tutategea tuone kwamba iwapo wizara italizungumzia, ukiona kwamba muda umepita na wanafunzi ama mwaka unakamilika na kuna wale ambao watavuka kutoka daraja la tatu kuelekea daraja la nne. Rashid.